Serikali imeapa kutumia mbinu zote kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya yeyote atakayepoteza maisha yake kutokana na ukame ambao umekumba eneo la kaskazini mwa nchi. Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa aliyekuwa akimkabidhi afisi waziri mpya wa ugatuzi Charles Keter alisema serikali imeweka mikakati mahususi kuhakikisha kuwa walioathiriwa na hali hiyo ya ukame wanapata usaidizi.
Akimkabidhi afisi waziri mpya wa ugatuzi Charles Keter, waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa amesema kuwa serikali imetambua maeneo yote yaliyoathirika na ukame na wakazi wa maeneo hayo watasaidiwa ipasavyo.
As the national government is doing, the Red Cross, we also are partnering in water tracking. We thank our EU partners. As we speak, through NDMA, they have also released 500 million. This is helping in water tracking and livestock feeds.
Wamalwa amesema kwa sasa kaunti 23 zinakabiliwa na ukame na serikali inafanya kila juhudi kushughulikia janga hilo.
His Excellency the President directed resources to be deployed. And we are very grateful that KDF is already part of the program of water tracking.
Waziri mpya wa ugatuzi Charles Keter pamoja na waziri wa utumishi wa umma Margaret Kobia wameapa kushirikiana katika kuhakikisha ajenda ya serikali inatekelezwa.
I promise to continue with that spirit. Let's work together. And I'll be ready to learn within the shortest time possible.
So when we combine all our effort in the cabinet, I think Kenyans should be assured that the challenges that most of those, especially arid areas, where I realized over 70% of Kenya and of their land falls under that ASAL.